Vinavyoendelea ndani ya Bongo Fresh TV. Lakini kwa namna nyingine tunaendelea na tamthilia yetu kali kabisa inayokujia kwa njia ya masimulizi, inaitwa Maumivu ya Ukewenza. Ni bonge la story, bonge ya tamthilia ambayo ina mambo mengi sana ya kimaisha, mambo ya ndoa, mambo ya familia, mambo ya watoto, changamoto nyingi zinazowakuta wanandoa na hasa wale ambao wapo katika.
Hii hapa ni sehemu ya 7 ya maumivu ya ukewenza. Basi ni baada ya Daudi kupokea maelezo ya kutosha sana kutoka kwa partner wake Patroni, ambaye alikuwa ni msimamizi wa ndoa yake, na mama yake aliyasapoti maneno yale. Lakini by the way walikuwa tayari karibu washafika kwenye eneo la tukio, na walipokuwa wamefika kwenye ukumbi ule ama kwenye hoteli ile ambao walikuwa wanaenda kufungia ndoa, wakiwa ndani ya gari, Daudi alipata kumuona Tausi nguvu kazi mpenzi wake akiwa na tumbo sasa linaonekana alikuwa amependeza kweli kweli. Alitamani kushuka akamsabai, lakini Patron anamwambia hapana, si wakati wako huo wa kushuka, unajua tupo kwenye matukio maalum. Ya Tausi alikuwa ameongozana pamoja na ndugu zake akiwepo baba na kaka zake. Ya walikuwa wamependeza, so wonderful. Patron anamwambia Tausi kapendeza kweli kweli, pamoja na ujauzito wake, lakini amependeza. Daudi akasema yes, very nice. Mama alimkata jicho lakini akashindwa kutia neno. Lakini dereva alikuwa anaangalia nyuma ili kuona kwamba gari inayokuja hii hapo waweze kuingia. Sijajua walikuwa na mpango namna gani ya kuingia kwenye ukumbi huo, ama ni mmoja mmoja ama vipi, au kwa pamoja, lakini walikuwa kwenye magari tofauti. Lakini zilipita kama dakika 2 hivi, Daudi akauliza mbona hawaonekani sasa hawa watu? Dereva akaona itakuwa labda itakuwa wako hapo nyuma kidogo. Lakini Daudi alijaribu akainua simu yake kumtafuta kipenzi chake Zawadi ili apate kumuuliza vipi, mbona unachelewa, tunasubiriwa eneo la tukio hapa. Lakini alipopiga ile simu ilikuwa iko very busy, yani ni kama simu ambayo inatumika kwa wakati huo. Akakata, akasubiri kama dakika 2 tena akapiga tena. Simu ikawa haipatikani. Wakiwa eneo hilo la kusubiri, hawakuwa na hofu ya namna yoyote, waliendelea kupiga stori za hapa na pale. Na Daudi akauliza, jamani, basi siruhusiwi hata kumuita Daudi Tausi kidogo anisalimie hapa. Daudi aliuliza kumuuliza Patron, akamwambia hapana, acha tukae ndani ya gari. Gari ile ambayo ilikuwa watu wameangalia vile imepambwa ya, lakini sio sana, lakini gari ya bibi harusi ndio ilikuwa imepambwa zaidi, ambayo ilikuwa ni nyuma. Lakini nyuma yake ile ilikuja gari la kasi tu, kwa sababu palikuwa kuna gari tatu, na hiyo gari ilikuwa imebeba watu wengine. Ilikuja kwa kasi tu ikasimama pembeni ya gari ile ya kwanza aliyopo kina Daudi, na alishuka kijana mmoja haraka haraka pale alishuka. Ni mtu wa makamo, ni kama umri wa miaka 40, si kijana sana. Alikuwa anatweta kweli kweli. Ndipo alipomwambia dereva, dereva, hebu njoo tutete kwanza mara moja. Dereva alitoka mara moja na wakaongea pembeni, lakini haikuonekana wanaongea nini, lakini kitu ambacho walikuwa wanaonekana ukiongea ni kama kuna tatizo kidogo. Daudi aliangalia akaona itakuwa kuna tatizo kwenye hiyo gari ya nani, ya Zawadi. Lakini Patron akamwambia hebu tulia kwanza tuone, inawezekana si tatizo, itakuwa kuna vitu tu wanashauriana, unajua hao wote ni madereva. Lakini katika hali ya kushauriana inaonekana kuna kitu walikubaliana. Lakini mwisho wa siku yule dereva alikuja akamkuta Patroni, akamwambia Patroni, hebu naomba tuongee mara moja. Na walitoka kando akaongea na Patroni. Daudi aliwaangalia kwa muda na mama aliwaangalia. Mama akauliza kuna nini, au patakuwa kuna shida, kuna changamoto ya namna yoyote? Lakini Daudi akasema hapana, lakini tutaelewa. Wakiwa kwenye hali hiyo ya sitofahamu, Patroni alikuwa ameonekana kama kuna jambo ambalo limeingia lilimfanya kutokuwa na hali ya kutofahamu. Lakini mwisho wa siku ilibidi Amwangalie Daudi kwa mbali, na alipokuwa anamwangalia tu alikuwa anaonesha kuna jambo ambalo liko sawa. Daudi alimpungia mkono kwa mbali akimuuliza tu kwa ishara, vipi, kuna tatizo? Lakini Patroni alimwambia atulie, atulie. Lakini mwisho wa siku katika hali, kwa sababu mlango wa gari ule ulikuwa umefunguliwa, mlango wa gari ambao gari alikuwa amepanda Daudi, na hatimaye Tausi aliyekuwa pembeni aliweza kumuona Daudi pembeni yake pale, na Tausi akampungia mkono, na Daudi akampungia mkono. Bila shaka Tausi alijua wazi kwamba asingeweza kumuona kwa wakati ule, kwa hiyo alisubiri tu apate kutoka au shughuli yao iende salama, na mwisho wa siku wataonana. Macho ya Tausi alionekana kuwa na furaha kabisa, moyoni mwake alikuwa anaonekana na furaha kabisa, akisindikiza ndoa ya kipenzi chake mumewe mtarajiwa, lakini akisindikiza pia ndoa ya dada yake wa hiari ambaye ni Zawadi kwa sasa. Lakini baadaye Patron alirudi akamfuata Daudi. Alipomfuata akamwambia Daudi, bwana, hili swala ni gumu sana lililojiri hapa. Swala ni gumu sana lililojiri hapa, na kuna taarifa mbaya imetoweka, na hapa muda imepatikana, muda ambao tulikuwa tuna discuss hapa, tulikuwa tunafikiria haustahili kufichwa jambo hili, ili jambo ni gumu. Taarifa iliyopo ni kwamba mkeo kipenzi, gari la mkeo kipenzi kwamba kimsingi limetekwa. Na limefanyaje? Daudi aliulizwa. Alirudi tena kuuliza hilo swali, akamwambia bwana, gari la mkeo limetekwa, mkeo mtarajiwa Zawadi limetekwa kivipi na nani? Patron anamwambia tuliza kwanza, tuliza akili, tuliza mawazo. Hili jambo hawataki kufahamu watu wote, imekuwa ni siri na mimi nimeamua tu nikupe kama mtoto wa kiume, na ndio maana nimekuweka kwa pembeni kidogo, sikutaka hata mama aelewe. Wewe kama mtoto wa kiume na bwana harusi mtarajiwa, nimekuja hapa nimekunongoneza tu. Umeona? La kilichokuja kutokea basi, Daudi akasema, sasa mbona hili ni gumu sana ndugu yangu, unaniambia mbona swala gumu hili, anatekwaje? Mimi sina maadui wa namna yoyote wa kuweza kuniteka. Patron akamwambia hapana, usiseme una maadui, kwa sababu unatambua wazi hospitali tulipotoka, unasema kuna ajali ilitengenezwa na kuna watu walikusudia kuua au kutokuua, au kuna mtu alimkusudia. Kwa hiyo kama hili tukio limetokea na mkeo ametekwa, ninaamini kabisa kuna jambo ambalo tutaweza kupata. Tusubiri tuone kwamba ni kitu gani ambacho kitajiri baada ya muda. Daudi akasema sasa tunasubiri vipi na wakati ndoa inatusubiri? Watu inabidi wapewe taarifa. Akamwambia hapana, watu wasipewe taarifa yoyote, tusubiri tuone kitakachotokea, kwa sababu yamkini watu waliofanya tukio la kwanza na hatujajua wanafanya hivi kwa namna gani, na hata hilo tukio la kwanza hiyo ajali waliitengeneza kwa namna gani. Kwa hiyo tusubiri tuone ni kipi kitatokea. Muda huo MC alikuja, aliwakuta kwenye mazungumzo, akauliza jamani, vipi bibi harusi, nataka shughuli tuanze. Daudi alisita kidogo, lakini patroni akamwambia bwana, subiri kidogo, tunaweka weka mambo sawa, gari la bibi harusi kidogo limepata hitilafu linarekebishwa, lakini wapo hapo punde. Basi MC akamwambia basi likiwa tayari utakuja kuniambia, utakuja kunishtua, maana mambo yako sawia kabisa na tuko nje ya muda. Akamwambia haina tatizo, lakini naona mbona kama kuna shida. Akamwambia hamna tatizo lolote tu, kuna vitu tunaviweka sawa. Basi MC alipata kuondoka, lakini akiwa ameondoka Daudi akauliza sasa tunafanyaje? Muda mfupi simu ilipigwa. Simu ya Daudi iliita. Alipoiangalia ilikuwa ni simu ya kipenzi chake, ndio inapiga. Kwa maana halisi kwamba ni mpenzi ambaye anapiga. Awali ambaye alimpigia akaonekana kama simu yake iko busy, na mara ya mwisho akawa hapatikani. Alishtuka sana, akaipokea haraka haraka. Halo mpenzi, Zawadi. Zawadi akamwambia mpenzi, naomba usiwe na wasiwasi, nakuja hivi punde, japokuwa nilikuwa nimetekwa, lakini kila kitu kitakaa sawa. Ulikuwa umetekwa kivipi? Nani aliyekuteka? Akamwambia utaelewa, kila kitu kitakuwa sawa, utaelewa. Na hata sasa hivi niko chini ya mikono ya watu walioniteka. Na nafikiri hapa Kilichoko tu tunakubaliana baadhi ya vitu wanavyovihitaji kwangu ili waweze kuniachilia hapa. Kuna mambo ambayo wanahitaji kwangu mimi. Ni mambo gani hasa? Akamwambia, mpenzi, naomba usiwe na wasiwasi. Daudi alitafakari, lakini ni nini kitaendelea basi? Hebu fuatilia katika sehemu ya 8.